Leo tunaadhimisha siku ya Reformation, siku ya matengenezo ya kanisa. Tunapoadhimisha siku hii ya Reformation, tutambue na tupongeze kwamba pasipo mchango wa wanawake Reformation hii isingefanikiwa. Hawa ndio wamekubeba tumboni miezi 9, hawa ndio wamekuzaa, alafu nasema hawawezi. Hawa ndio wamekulea. Nyumba nyingi zinasimama kwa sababu wanawake wa mama wamesimama imara, wamekuwa mfano imara. Nakumbuka sana wakati rais wetu mpendwa Mama Samia anapoingia katika uongozi wa nchi hii, na hapa nilisema ni mpango wa Mungu, na nikasema tangu mwanzo huu ulikuwa ni mpango wa Mungu. Mungu amemweka ili atufundishe sisi wanaume, atufundishe sisi wanawake, awafundishe Watanzania kuondokana na dhana potofu na dhambi ya kusema wanawake hawawezi. Ndugu zangu, Mama Samia huyu, oh, asante. Mama Samia huyu ameonyesha na amedhihirisha kwamba wanawake tunaweza. Mwenye macho haambiwi tazama. Tunaona ambayo yamefanyika chini ya uongozi wake, hata mengine kushinda awamu zilizopita ambazo ziliongozwa na wanaume. Niwaambie hivi, na hili ndilo niaminilo, rais wetu tuliye naye Mama Samia hahitaji kupigiwa debe kwa njia zisizofaa, kwa sababu Mungu amekwisha kumweka ni rais wetu, sio tu wa kipindi hiki, bali wa hiki kipindi kimoja. Mtanishangaa, mtasema Askofu Shoo unapiga siasa. Mimi nilionyeshwa na niliyasema mwanzo wa kuingia kwa rais. Mungu amepanga iwe hivyo, na huyu ndiye atakuwa rais wetu na sisi tutamheshimu. Hawa marais wetu tumeweka historia nzuri tu. Kwa mujibu wa katiba, marais wanakaa vipindi viwili. Ndugu zangu, ni kwa neema ya Mungu tumepewa rais huyu, na kwa neema hii hii atahitimisha kipindi hiki cha muhula wa kwanza, na kwa neema hiyo hiyo ataongoza salama kwa kipindi cha pili. Lazima ili mradi wa Tanzania tukiacha unafiki, tuseme tuone yale ambayo ametenda. Sisi hatuna mashaka, tunamwombea na Mungu akasikie maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi hiki cha uchaguzi, viongozi wa mitaa na vijiji na mwaka ujao uchaguzi mkuu, ni jambo la muhimu sana sana. Sisi tumepigia debe tangu mwanzo, kwa maana ya watu watumie haki yao ya kiraia na kikatiba, wajiandikishe. Ndugu zangu, wito, msione ni eti ni jambo la siasa tu au la kuwaachia tu wanasiasa, bali tunachokwenda kufanya ni kuamua mustakabali wa nchi yetu. Nenda wewe ambaye upo hapa, wewe ambaye hauko hapa, iwe wa dini yoyote, mtu mwadilifu ambaye unashuhudiwa mema katika jamii, bado nafasi ya kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea uongozi ipo. Nenda ukafanye hivyo.
Shukrani sana kwa waagwa wote kwa kazi kubwa iliyotukuka ya kulilinda kanisa na kulishika neno la Mungu, na ndio maana leo tuko hapa. Hongereni sana wazee wetu. Kwa wale ambao wanaijua Singida, ninaamini wataona Singida ya sasa pia sio Singida ya zamani. Singida inakuwa kwa kasi kiuchumi na kijamii. Huhitaji darubini ya kuyajua haya.
Hapa tu tulipokutana na ukiwaangalia waumini ni wenye furaha na matumaini. Tunazo fursa rukuki ambazo Mwenyezi Mungu ametupa na inafanya sasa Singida kuwa sehemu sahihi kwa ajili ya uwekezaji. Pamoja na kuendeleza na kulijenga neno la Mungu na kuliishi, lakini pia tunawakaribisha kuwekeza kwenye maeneo mbalimbali ambayo tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu kwa nayo. Singida yetu ina maji ya kutosha, tuna ardhi nzuri, tuna fursa za viwanda na biashara, tunafuga na kuvua Singida, tuna fursa za kiutalii, usafiri na usafirishaji. Na sasa tuko kwenye safari ya kuhakikisha Singida inakuwa ndio kituo cha kuiunganisha Tanzania na kimataifa, kutokana na nafasi yetu ya kijiografia ambayo hatukuitengeneza sisi, tumepewa na Mwenyezi Mungu. Serikali yetu chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeendelea kutuimarisha kwa kutuletea rasilimali watu kila mwaka, kutuletea fedha kwa mujibu wa mipango yetu ya kibajeti na vitendea kazi. Haya yametufanya tuendelee kuimarika katika utekelezaji wa shughuli za maendeleo na hasa utoaji huduma kwa wananchi hawa. Huduma muhimu kama elimu, afya, maji, nishati, umeme, miundombinu zimeendelea kuimarika kwa serikali kushirikiana na taasisi mbalimbali na hasa taasisi zetu za dini. Hongereni kwa mchango mkubwa wa kuwahudumia wananchi wa Singida. Maendeleo haya yote na huduma za kiroho zinaendelea kutolewa na taasisi zetu za dini na zimeendelea kutuimarisha, na ndio maana tumeendelea kuwa salama, nikiamini kwamba mwenye hofu ya Mungu ni mpenzi wa amani. Leo tumekutana hapa ikiwa ni kusanyiko maalum la kuwapongeza viongozi wetu waandamizi waliolibeba kanisa hili toka miaka ya 60 lilipoanzishwa na hata tumefika leo. Hili jambo ni kubwa sana, na hapa leo imekuwa ni darasa, na kama kuna wanafunzi wazuri wamefuatilia tangia tulipoingia asubuhi mpaka sasa, naamini sio cheti, ni ngazi ya diploma, advance au degree. Tumefundishwa mengi, tumefundishwa kumjua Mungu, tumefundishwa kuishi namna gani kwa kupendana, tumefundishwa kuthamini kazi ya mwenzio, lakini tumefundishwa kuchapa kazi. Kwa hiyo nilikuwa naandika notes, mimi huwa napenda sana kuandika. Nimeandika kweli na niwaahidi kila nitakapokutana na Wanasingida na mimi nitajitahidi kadri Mwenyezi Mungu atakaponijalia kuitoa elimu hii kwa watu ambao hawajafika hapa leo.